Almadrasatul Misbah Islamia iliyopo Ilala mtaa wa Nzasa na Kigoma jijini Dar es Salaam inawatangazia kuanzishwa kwa masomo ya diploma ya dini kwa mwanafunzi wa kiume na wa kike waliomaliza sanawi sehemu au kwa shekhe yoyote nchini.
Tayari tumeshalifanya jambo hilo, na baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na baada ya sikukuu ya sita tutafungua kiwango cha diploma.
Elimu hii ya diploma itaanza kutolewa baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na masomo yatakayofundishwa ni usulu tafsir,
Mtu kuweza kujifunza miongozo au mwongozo wa kutafsiri Qur'ani na nususi mbalimbali.
usulu dawa,
Ni somo linalohusu misingi ya ulinganiaji.
almawaid lughawiya, manahiju bath,
Hii ni fani ama ni somo linalohusu mwongozo wa utafiti,
fiqhi nudhum, fiqhi muqarram, fiqhi talqat, ilmu lhadith
tunaita sayansi ya hadithi. Hapa tunagusa maisha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
na ilmu nafsi.
Hii kitaalamu tunaita saikolojia, na hii imegawanyika katika sampuli tofauti. Kuna ilmu nafsi tarbawi, kuna ilmu nafsi tijari, kuna ilmu nafsi siyasi wa haluma jarra.
Masomo yote yatafundishwa kwa lugha ya Kiarabu na walimu waliobobea katika fani ya ufundishaji kutoka vyuo vikuu tofauti duniani. Au wasiliana na Sheikh Asfat kupitia nambari zifuatazo 0778337085 kwa maelezo zaidi. Ewe mzazi, unasubiri nini? Mpeleke kijana wako akapate elimu bora, na si bora elimu kwa gharama nafuu. Wabillahi tawfiq.
Hii ni Mtoro TV.
كالطود العظيم. وأزلفنا ثم الآخرين وأنجينا موسى ومن معه أجمعين. ثم أغرقنا الآخرين. إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين. وإن ربك لهو العزيز الرحيم. واتل عليهم نبأ إبراهيم إذ قال لأبيه وقومه ما تعبدون؟ قالوا نعبد أصناما فنظل لها عاكفين. قال هل يسمعونكم إذ تدعون أو ينفعونكم أو يضرون؟
Hasbuk. Sadaqallah.
Mashallah, huyu ni Time Muhammad Mwinyi. Naomba scouts muweze kumrudisha katika eneo la washiriki rasmi ambalo limepangwa. Mshiriki kutoka mkoa wa Tanga, na huyu ni mlemavu wa macho, lakini neema kubwa ya kuhifadhi kitabu kitukufu cha muumba wa mbingu na ardhi, Allah subhanahu wa ta'ala.
Mshindi wa kwanza amepata jumla ya alama 99.5. Alama zake ni 99.5. Jina lake anaitwa Time Muhammad Mwinyi. Time Muhammad Mwinyi ndiye mshindi wetu wa kwanza kwa wasichana waliohifadhi juzuu 30.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
La ilaha illa Allah, Allahu akbar.
La ilaha illa Allah, Allahu akbar.
Allahu akbar walillahil hamd.
Allahu akbar walillahil hamd.
Time ameitumia time yake vizuri, hatimaye amekuwa mshindi wa kwanza. Alipambana, amesoma vizuri na Mwenyezi Mungu ambariki katika hilo. Tunakuomba Mheshimiwa Zainab Kombo Shahidu uweze kutumia fursa hii kama alivyotumia mzee wetu Mheshimiwa Naibu Spika kwa ajili ya kukabidhi hiyo bodaboda kwa mshindi wa bodaboda, mshindi wa pili juzuu 30 pamoja na pikipiki ya mizigo almaarufu Toyo. Tunamuona Mheshimiwa Zainab Kombo Shahidu akiwa pale tayari kumkabidhi mshindi wa pili. Tunaomba upande wa huku kwenye media mngeacha nafasi ili picha zipatikane. Ya watu wa scout na kamera hizo ambazo zinatembea zipo kwenye stendi, tujitahidi tupate picha nzuri kwa sababu tuko live kupitia channel ya ZBC2, lakini tuko live pia kupitia Kishki TV, tunao AQ Online TV, Oba TV, tunao Bona TV. Mashindano haya watu wanayatizama kupitia digital platforms mbalimbali, na tunashukuru kwa hilo vyombo vyote vya habari. Tunao Channel 10, vyombo vingi sana vya habari. Usiache kusubscribe ZBC2 YouTube, lakini Kishki Online TV pamoja na TV nyingine Bona TV, AQ Online TV. Hawa tuko nao katika kuhakikisha harakati hizi. Na mheshimiwa tunaona sasa anasogea kumkabidhi mshindi wa Toyo. Hapa nyuma kidogo Pembe Online TV mnatuzuia, tumekuoneni alhamdulillah, tunakushukuruni sana. Hizo kamera za mkononi akiwa anarudi Jafet, na wewe mwenye kanzu ya marunyu unarudi nyuma vile vile. Tumesema tuko live na waliokuwa majumbani tusiwazuie wakatazama burudani hii na neema kubwa hii ya Qur'ani ambayo watu wameipata. Mama tunakushukuruni, rudini hivi Bi Amina. Sasa akimpokelea huku akiwa anaonekana ni vizuri zaidi kulikoni akiwa anaonekana mgongo. Takbir. Takbir. Sawa Sheikh Farjala, tuko vizuri. Takbir. Takbir.
Allahu Akbar.
Tunawashukuru watu mbalimbali ambao wamejitokeza kuweza kusapoti mambo haya.
Baada ya kutangaza matokeo haya, kwa niaba ya jopo zima la majaji tunasema ya kwamba alkamalu lillah, ukamilifu ni wa Mwenyezi Mungu Subhana. Sisi tulichokifanya ni kwa kadri ya uwezo na taaluma tuliyokuwa nayo na taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Almadrasatul Misbah Islamia iliyopo Ilala mtaa wa Nzasa na Kigoma jijini Dar es Salaam inawatangazia kuanzishwa kwa masomo ya diploma ya dini kwa mwanafunzi wa kiume na wa kike waliomaliza sanawi sehemu au kwa shekhe yoyote nchini.
Tayari tumeshalifanya jambo hilo, na baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na baada ya sikukuu ya sita tutafungua kiwango cha diploma.
Elimu hii ya diploma itaanza kutolewa baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na masomo yatakayofundishwa ni usulu tafsir,
Mtu kuweza kujifunza miongozo au mwongozo wa kutafsiri Qur'ani na nususi mbalimbali.
usulu dawa,
Ni somo linalohusu misingi ya ulinganiaji.
almawaid lughawiyya, manahij bath,
Hii ni fani ama ni somo linalohusu mwongozo wa utafiti,
fiqh an-nudhum, fiqh muqarram, fiqh at-talqat, ilmu al-hadith.
tunaita sayansi ya hadithi. Hapa tunagusa Maisha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Na ilmu nafsi.
Hii kitaalamu tunaita saikolojia, na hii imegawanyika katika sampuli tofauti. Kuna ilmu nafsi tarbawi, kuna ilmu nafsi tijari, kuna ilmu nafsi siyasi wa haluma jarra.
Masomo yote yatafundishwa kwa lugha ya Kiarabu na walimu waliobobea katika fani ya ufundishaji kutoka vyuo vikuu tofauti duniani. Au wasiliana na Sheikh Asfat kupitia nambari zifuatazo 0778337085 kwa maelezo zaidi. Ewe mzazi, unasubiri nini? Mpeleke kijana wako akapate elimu bora, na si bora elimu kwa gharama nafuu. Wabillahi tawfiq.
Hii ni Mtoro TV.